Asante kwa kuendelea kuwa nasi, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea wachambuzi 10 bora nchini Tanzania. Kama tunavyojua kwamba wachambuzi ni watu muhimu sana kwenye soka ambao hutujuza madhaifu pamoja na ubora wa wachezaji, kocha pamoja na vilabu. Tukianza na namba 10, Salama Ngale. Huyu ni miongoni mwa wanadada wachache ambao huchambua soka hapa Tanzania. Anapatikana katika kituo cha Azam TV ambapo anafanya uchambuzi wake kabla na baada ya mechi. Pia hutumia mitandao yake yenye wafuasi zaidi ya 100,000. Namba 9, Amri Kiemba. Ukizungumzia wachambuzi wenye uzoefu wa kucheza mpira, huwezi kuliacha kutaja jina la Amri Kiemba, kwani amewahi kucheza ligi ya Tanzania, Taifa Stars pamoja na soka la Afrika kiujumla. Anatumikia Clouds FM na kwenye kipindi cha Sport Extra. Pia huchambua mpira kupitia mitandao yake ya kijamii akiwa na wafuasi 200,000 Instagram. Nambari 8, Edo Kumwembe. Huyu ni mchambuzi mwenye weledi mkubwa, anapatikana katika kituo cha Wasafi TV katika kipindi cha Sport Arena. Pia hutumia mitandao yake katika uchambuzi na ana wafuasi milioni 3 katika ukurasa wake wa Instagram. Nambari 7, Joe Flair ni mchambuzi mwandamizi katika kipindi cha michezo kama vile Homa ya Afcon. Kwa sasa ni mchambuzi ambaye hutoa fakti ambazo huumiza wengi na anaamini sana katika kile anachokichambua. Pia hutumia mitandao yake ya kijamii katika uchambuzi yenye wafuasi 500,000. Nambari 6, Farhan Junior. Huyu ni mchambuzi anayechipukia kwa kasi sana akifanya kazi katika kituo cha Clouds TV katika vipindi mbalimbali katika segmenti za michezo. Anasifika kwa uandishi mzuri na uchambuzi mzuri. Pia huchambua katika mitandao ya kijamii ambao kwenye ukurasa wake wa Instagram ana wafuasi zaidi ya 700,000. Nambari 5, Oscar Oscar ni mchambuzi mpenda utani sana, lakini linapokuja swala la kuchambua yuko vizuri sana. Anapatikana Wasafi Media, pia huchambua kupitia mitandao yake akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 2 Instagram. Nambari 4, George Ambangile ni mmoja wa wachambuzi wenye fakti na asiyependa kupendelea upande wowote. Anafanya kazi Wasafi Media katika vipindi vya michezo ikiwemo Sport Arena. Pia hutumia mitandao yake ya kijamii ambapo ana wafuasi zaidi ya milioni 1 Instagram. Nambari 3, Jemedari Saidi. Mchambuzi huyu anapatikana katika media ya TVE ambapo huchambua katika vipindi vyote vya michezo. Pia huchambua katika mitandao ya kijamii akiwa na wafuasi milioni 1 Instagram. Nambari 2, Salehe Jembe. Huyu ni miongoni mwa wachambuzi wakongwe kabisa Tanzania. Hufanya vipindi vyake vya michezo na uchambuzi katika online media ya Global TV. Pia hufanya uchambuzi katika kurasa za Instagram zenye wafuasi zaidi ya 500,000. Nambari 1, Shaffih Dauda. Huyu pia ni mchambuzi mkongwe kabisa Tanzania. Huyu anafanya kazi Clouds Media na mara nyingi katika kipindi cha Sport Extra katika Clouds FM. Pia hutoa uchambuzi wake kwenye mitandao ya kijamii na kurasa za Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 6. Hao ndio wachambuzi 10 bora nchini Tanzania wenye uwezo na weledi mkubwa wa kuchambua mpira, japo kuwa wachambuzi wa mpira wako wengi sana. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, naomba usisahau kusubscribe, like, weka alama ya kengele uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tu tunapoziweka. Asante sana.